Ulipo mpenzi mtazamaji, ni matumaini na matarajio yangu kuwa juma lako limekuwa shwari kabisa. Karibu kwenye taarifa zetu za Maridadi Media, lakini kabla ya taarifa kuu, kwanza tupate vya mshahamu. Maendeleo yaendelea kuonekana humo shuleni, mazingira yanadhifishwa na wanamazingira wa humo shuleni.
Kitendawili.
Siasa za kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022 za shika kasi. Habari kem kem za spoti, na mwisho tutakuwa tukikupa makala ya tafakari ya babu. Habari kamili. Hatua ya maendeleo inaendelea kuonekana humo shuleni, ambapo hili limeingiza furaha kwa wanafunzi wengi kutokana na ushirikiano mwema uliopo baina ya mwalimu mkuu wa shule hii Bwana Sikawa pamoja na viongozi wa eneo bunge la Kwanza. Shule hii imechukua umbo na sura mpya kabisa, kando au tofauti na ilipoanza. Shule hii imeweza kuongeza madarasa zaidi ili kuboresha mazingira ya wanafunzi kusomea. Hivyo basi, kile kimebaki tu kwa wanafunzi ni kuhakikisha kuwa wanatia bidii na kutoka hapa na matokeo ya kuridhisha baada ya miaka 4. Mwanahabari wetu Overlapping Defender ako kwenye eneo hilo, sio kujivinjari bali kutuletea taarifa ifuatayo.
Maridadi ni mojawapo wa shule ambazo zinazidi kutoa maendeleo katika eneo hili la Kwanza. Maridadi imepiga hatua kuu katika kutoka madarasa manne hadi sasa tunalo jengo la aina yake. Hongera Bwana Sikao kwa kazi nzuri ya kuhakikisha kila mwanafunzi anapata nafasi lake bila mkusanyiko. Nikiripotia Maridadi Media Group, jina langu ni Overlapping Defender.
Mazingira ni maeneo ambamo binadamu huishi na kufanya shughuli yake kila siku. Hivyo basi, uhifadhi wa mazingira ni jambo ambalo kila mmoja anafaa ajukumike. Kama vile kwenye shule hii ya sekondari ya Maridadi, wana mazingira wamehakikisha kuwa mazingira yao yanavutia na kuwa nadhifu kila wakati. Mwanahabari wetu Jicho Nyanya ametuandalia kina cha taarifa hiyo kuhusiana na uboreshaji wa mazingira humo shuleni.
Mazingira yameboreshwa hapa shuleni hasa kufuatia kwa ujenzi wa vyoo vya wavulana unaoendelea. Hata hivyo, ujenzi mwingine unaoendelea ni ujenzi wa mifereji mbele ya baadhi ya madarasa ili kukata kiu cha wanafunzi. Zaidi ya yote, mifereji imewekwa mbele ya baadhi ya madarasa ili kukata kiu cha wanafunzi.
Tukisonga mbele ni kuwa siasa za mwaka 2022 zimeshika kasi sana humo nchini, kwani viongozi wanaendeleza sera zao kwa wananchi ili wachaguliwe kwenye uchaguzi wa Agosti mwaka ujao. Kama vile kwenye kinyang'anyiro cha urais, vigogo wawili ambao ni naibu rais William Ruto pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga wanaendeleza siasa zao kwenye maeneo tofauti tofauti humu nchini wakitaka kuchaguliwa kuingia Ikulu mwaka wa 2022. Mwanahabari wetu Moto Junior ametuandalia makala hayo ya siasa humo nchini.
Kinara wa chama cha upinzani, chama cha ODM, Raila Amolo Odinga amhakikishia naibu wa rais William Ruto kuweko katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa 2022. Akihojiwa na wanamidia wa Maridadi, Raila adai kwamba mwaka wa 2022 yutakuweko kwenye debe bila mabishano yoyote. Ni hapa maongezi yake. Kitendawili, mimi kama Raila Amolo Odinga na hapa ya kwamba 2022 lazima nitakuwa kwa debe, ama namna gani?
Tega! Yeah.
Naye makamu wa rais William Ruto amjibu kupitia kwa mitandao wake, kwani Ruto amehakikishia Raila Odinga kuwa mwaka wa 2022 hakuna nafasi nyingine ambayo ataweza kumwachia. Huku akiongezea, Ruto adai kwamba hamwogopi Raila kwa vyovyote. Katika mitandao yake aliandika hivi: wewe bwana kitendawili, huku hakuna nafasi ya waganga bwana, wananchi ndio watakaoamua. Wacha kupiga siasa za porojo bwana. 2022 mimi kijana mtanashati nitakuwa ndani bwana.
Kufikia hapo ninahitimisha habari zetu kwa kina. Moto Junior, ITV Maridadi.
Na hatimaye kwenye spoti, tuanze na habari za humu shuleni ambapo wachezaji wa handball wameonyesha umahiri kwa kufanya mazoezi zaidi kwa kujiandaa kwa michuano ambayo hawajui hatima yake. Mwanahabari wetu wa spoti The King of Punyet alikuwa na mahojiano ya moja kwa moja na nahodha wa timu hiyo ya handball, na hii hapa taarifa yake.
Msikilizaji, hujambo na karibu katika Danadana Viwanjani, nami msomaji wako Bwana King of Punyet. Mazoezi yanoga humu shuleni, na hii ni baada ya wanafunzi wa timu ya Maridadi Handball ambao wanadai kuwa mpaka leo hii hawajapata tarehe rasmi ya michuano. Katika pilika zangu nakutana na nahodha wa timu hii ya handball Bwana Morgan. Ninaye hapa nahodha wa timu ya handball, na haya ndiyo yalikuwa mazungumzo.
Kwanza kabisa mazoezi yamekuwa mazuri hapa shuleni, lakini jambo ambalo tunamwomba mkuu na msimamizi wa michezo hapa shuleni atuambie ni tarehe gani ndio tutakayoenda kwa michuano.
Nikiripotia Danadana Viwanjani, nami msomaji wako Bwana King of Punyet.
Asante sana mwanahabari wetu The King of Punyet kwa taarifa hiyo, na tuna uhakika kuwa shule itashughulikia na kutoa mwelekeo kamili kuhusiana na swala hilo. Na baada ya habari hizo za spoti, utaniruhusu tu nichukue kopo la maji kwa pumziko fupi, kisha narejea na habari zaidi.
Ya Maridadi. Ni shule ya Maridadi na wanadada hao wanafurahia ugali ambao ni mojawapo ya vyakula ambavyo vinatupa madini ya carbohydrates, na tunafurahia, ni tamu na sukuma wiki. Mara nyingi mafuta ni kidogo, nyanya ni moja moja, lakini avocado ikipita ndani kama vile dada wetu ametuletea, chakula huwa kitamu. Tunafurahia sana maisha ya shule, na siku moja wanadada hawa watakuwa kina mama wenye ushawishi katika jamii na watasaidia nchi yetu ya Kenya na kaunti yetu ya Trans Nzoia kusonga mbele. Sijui kama kuna yeyote ambaye ako na neno hapo.
Hii chakula ni tamu, shule yetu tunaipenda, maisha ni poa. Naambia tunatunzwa, unaona venye nimenenepa hapa. So shule yetu iendelee kung'aa, pia si pia kwa umaridadi, pia kwa masomo.
Je, kuna mpishi fulani ambaye labda mnamuenzi katika shule hii?
Ndiyo.
Nani huyo? Yaani mna mpishi mmoja shule mzima.
Kati ya wote tunampenda yeye.
Ni nini ambacho kinasimama? What stands out in that cook that you like most?
Mkarimu, kutulisha vizuri.
Ni mkarimu. Yeye huzungumza na watu.
Hana ubaguzi.
Asante sana. Na tunafurahia mambo hayo, na hakika tutamfikishia shukrani zenu, na natumai kuna kitu mtamfanyia kabla ya kutoka shule hii, labda mtamuandalia zawadi fulani. Asante sana. Sijui nani atakuwa kiongozi wa chama cha zawadi ya Gili. Kila mtu anataka. Kwa hivyo ni wanachama cha klabu ya wakula ugali ambao wana furaha sana na wanasema kwamba sifa zao zimwendee nani? Asante sana. Niliuliza wanafunzi kama kuna cook ambao wanampenda sana mpishi, wakaniambia anaitwa Gili. Sikujua Gili ni nani, lakini nikaambiwa ni huyu na anapenda kuzungumza. Sijui Gili unasemaje kama msimamizi wa hapa?
Hapa kazi inaendelea tu vizuri.
Mwaka yako ya ngapi sasa?
Mimi ya mwaka wa 13.
13. Maridadi.
Maridadi Secondary. Ya. Mimi huwa nahakikisha kuamka hapa ni saa 10. Watoto saa 12 wamekunywa chai kwa wakati. Saa 4 wanakunywa. Lunch time walimu na wanafunzi wanakula kwa wakati ili wapatikane mahali penye wanatakana. Sawa.
Ni siri gani huko nayo ambayo inafanya wanafunzi wakupende hivi?
Hii chakula inapikwa vizuri.
Asante sana.
Asante sana kwa kuendelea kuungana nasi. Karibu tena. Wakati wa likizo nilipoenda kumtembelea babu yangu, baada ya chakula cha jio tungekaa kwenye moto na babu angeanza kutuelezea hadithi za zamani na hata kutuachia maswali ambayo majibu yake hatungeweza kuyapata. Upande mwingine wa studio namuona mwanahabari mwenzangu amejiandaa na tafakari ya babu, atakuwa anakuja kutujuza ni yepi tu ametuandalia kwenye tafakari hiyo ya babu.
Katika makala ya tafakari la babu hivi leo tunamwangazia kijana mmoja. Siku moja tulikuwa kwenye pitapita zetu kwa kijijini, mimi na babu. Harakati hiyo ya pitapita zetu tulikutana kijana mmoja, kijana mwenye misuli tinginya, kijana kwa kweli ametuna, alikuwa ameshikilia sigara mkononi. Babu akamuuliza kijana huyo, mbona hivi kijana? Kijana huyo akajibu, kwani mimi ndiye niliyesema ujana ni moshi. Tafakari hayo ya babu.
Na baada ya makala hayo ya tafakari ya babu, mie sina la ziada ila ni kuwashukuru wote mliofanikisha taarifa hizi. Msikose kugana nasi kila siku kwa habari kemkem. Kumbuka, hapa ndipo makao ya habari zaidi ya habari. Nimekuwa wako msomaji na mpeperushaji wa taarifa hizi Inshamela Samuel Ngovilo, ila kwa sasa na kuaga kwa msemo usemao kuwa hadha min fadhili rabi, maana yake Allah humpa amtakaye.